Bwana, kwanza tukianza, unajisikiaje kwa Mwanza leo?
Sabresi Mwenyezi Mungu kabariki. Ni historia.
Yes.
Ukija kuniuliza miaka baadaye 2023 ili nikutia wapi?
Yeah.
Nitakuwa proud nilikutia Mwanza nikiwa na mashabiki wa Mabantu, mashabiki wetu, au sio? Tukienjoy au sio, tukiimba kwa furaha, wakiimba nyimbo zetu kuanzia ya kwanza mpaka sasa hivi song ya 13 wanaimba mwanzo mwisho, au sio?
Sawa.
Hao wote wamekuja hapa, hakuna msanii yoyote hapa. Ni Mabantu peke yao.
Mabantu.
So nitakuwa na historia hiyo kwamba nili 2023 Mabantu tulishare stage tukiwa wenyewe tuna mashabiki zetu kutoka Mwanza. Yes.
Labda tukianza mwaka 2020 22 ulikuwa na namna gani kwako kwa upande wa muziki na mambo mengine?
Kwako kwetu. Kwetu ulikuwa mwaka sana sana ki management. Tulianza kwa mipango, au sio?
Yes.
Tulikuwa na mipango kwamba tufanye nini na nini. Ukiangalia mwaka 2021 tuliachia nyimbo back to back, nyimbo nyingi.
Yes.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu zote zilifanya vizuri. Tukataka 2022 to maintain. Huo ni mwaka ambao tutachia nyimbo chache tu afu zote ziwe noma. Kwa hiyo mwaka huu tumefanikiwa, plan yetu ilikuwa tuachie nyimbo mbili tu, Star na Leo, na zimekuwa nyimbo kubwa. Nikiangalia nyimbo kama leo tulikuwa tunaangalia zile nini takwimu za nyimbo 10, nyimbo uliposti nini ya nyimbo
Nyimbo bora.
bora 50 bora za Tanzania, au sio?
Yes.
Nyimbo zetu zote zikawa zimeingia. Star ikiwa imeingia namba 10, au sio? Leo ikiwa imeingia namba 29. Kwa hiyo utaona kama kiuongozi tulifanikiwa kwa hiyo mipango.
Labda tutegemee open na kwa mwaka 2023, tutegemee hivi karibuni nyimbo yote kuachia na mzuka mzima mwaka 2023 kama Mabantu uko vipi?
Kwa mwaka 2023 kuna vingi sana. Inaweza sababu tunatamani kwa challenge watu, au sio? Tunapenda pia kujichallenge sisi wenyewe. Tulisema mwaka huu tunaachia nyimbo mbili tu afu tuone, kwa sababu watu sometimes tunaweza kusema nyimbo yenu Bubblegum Music, kama unaweza ukiachia leo kesho inabidi uachie nyingine. Tunataka tuonyeshe kwamba muziki wetu tunafanya ni mkubwa na watu wanaupenda na huwezi kuupata sehemu nyingine yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo tulifanikiwa hilo. So 2023 na imani utakuwa ni mwaka ambao una makubwa mengi sana.
Sawa. Yeah. Labda nianze kwako, utaniambia tano zako bora kwa mwaka huu wasanii ambao wamefanya vizuri, alafu nitamalizia hapa na kwa upande wa Mua ataniambia ni msanii gani ambaye wasanii watano kwako, watano kwake.
Kiukweli kabisa mimi nitakuwa naziona hizo nini hizo kumi bora.
Hizo 10 bora sijui ngapi.
Na siku hata senyewe sikia zinatoka hizo utoni. Mimi nitakwambia kitu kimoja tu. Siwezi nikamtaja nani namba 1 nani namba 2. Kwa sababu hata mwenyewe wenda hawezi kuniona Mabantu hawezi kuona kwenye hizo namba. Ila mimi naambiaga, tunasemaga kitu kimoja. Iwe namba 1, iwe namba, tusiwepo namba 1, tusiwepo namba 2, tusiwepo namba 3, mpaka namba 50 tusiwepo, hata namba 100. Sisi tupe namba yote unayojua wewe. Tupe hata namba 200. Sio namba yote utakatupa sisi tunaliandizi.
Kwa upande wako niambie tano zako bora, ni wasanii watano ambao unaona kwa mwaka 2022 wamefanya vizuri. Tumeona kila mtu ametoa listi yake, lakini kwa upande wako hatujaona.
Mimi sina idadi, lakini naweza nikasema mwaka 2022 umekuwa mwaka wa baraka pia kwa wasanii wengi ambao hata tulikuwa tunawasoma nao kipindi hicho ma studio, basi mwaka 2022 umeweza kuwa baraka kwetu sisi sote. So kila mmoja ambaye ame play part katika hii game ame play part nzuri sana. Sina namba moja, sina namba mbili. Mimi naweza kusema kila mmoja ni the best kwangu ambaye kahakikisha ndoto zake zimefanikiwa ama ameufikisha muziki wake hapa ulipo.
Sawa, mwaka 2022 tumeona kolabo kubwa ikiwepo ya Harmonize, mwenye mkuu wa Future, lakini na yeye akiwashirikisha. Ni msanii gani mwingine ambaye tutegemee kwa mwaka 2023 anaenda kuwa featuring na Mabantu kwa ujumla?
Kama nakwambia ni ndo mwaka umeanza, au sio? So vitu ni vingi sana my brother. Tegemea makubwa. Tegemea makubwa. Sana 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 sana. Tunatamani tumeamua kujichallenge zaidi huu mwaka. Mwaka 2022 tulijichallenge, tunataka tuache nyimbo moja au mbili tu. Tumefanikiwa. Leo na Star zimekuwa noma. Ni nyimbo ambazo zimetoka, tukiachia nyimbo tunaona watu wengi wana vibe nazo, wanajaribu kufanya ma remix ma nini kwa nyimbo kubwa. So kuna mikakati tumeiweka, tumejichallenge zaidi 2023. So inshallah mtaiona, alafu mtaona kabisa da. Imani itakuwa noma.
Nje tunaenda nje kimataifa.
Oh, tunaenda of course ukiangalia muziki wetu 2022 umekuwa mkubwa sana. Unajua hatuwezi kuongelea kwa mmoja mmoja, tunaongelea kwa tasnia kwa ujumla. Nyimbo zetu zimebasi sana nchi za wenzetu sana kinoma noma. Kwa tunaenda bila shaka. Ukitaja muziki mitano Afrika, hauwezi kuacha kuitaja Bongo Flava.
Nataka mniambie kwa upande wako na wako kitu gani ambacho kimekuboa zaidi kwa mwaka 2022 na kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa upande wako? Yaani ambacho kimekuboa, yani kimekukera.
Upande gani sasa?
Upande wa mziki
Ah, hamna, kila kitu kiko sawa for me.
kiko sawa?
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Pamoja sana wanangu.
Bless sana bro.
Ah, bless up.